Leo siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ambayo ni kumbukizi ya uhuru wetu. Sisi kama waandishi wa habari tumeiadhimisha kwa kufanya maonyesho ya klabu zetu 28 za Tanzania, klabu za waandishi wa habari. Na tumepata nafasi ya kutembea kwenye mabanda yote kwa maana ya mikoa yote. Sasa kwenye bodi ya UTPC, katika mkutano wa mwaka huu tuliamua tuwe na moja ya shughuli muhimu sana ya maonesho, na tukawataka viongozi wetu wa Press Club waweze kuja na kufanya maonesho, na hatukuwa limit waje watuonyeshe nini, lakini kama ambavyo sote tumeshuhudia hapa, tumeona mambo mengi sana ya kitaaluma, ya kiuchumi na ya kijamii ambayo yameonyeshwa na waandishi wetu kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kuona sasa maonesho haya ni kwa namna gani yanaweza kujibu maswali mbalimbali ambayo yanawakabili waandishi wa habari wa Tanzania, na hasa katika swala zima la kujihusisha na jamii katika nyanja nyingine. Tumeona namna shughuli za kiuchumi zinavyoratibiwa ili kuwasaidia waandishi wa habari katika mikoa mbalimbali. Moja ya mambo ambayo yanavutia sana ni uanzishwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa katika baadhi ya mikoa, na tumeona ni kwa namna gani vimeanza kuleta mafanikio kwa waandishi wa habari hapa nchini. Na kwa msingi huo, kutokana na kulegalega kwa malipo na kutokuwa na uhakika wa mishahara kwenye vyombo vya habari, maana yake ni kwamba waandishi wa habari wanaendelea kuitumikia jamii, lakini pia wamekwenda mbali zaidi na kuwa na vyanzo vingine vya kuwawezesha kupata kipato, kwa sababu wametueleza hasa wale wenye vikoba kwamba waandishi wa habari wanakopa na kutumia zile fedha kwenye biashara, kwenye kilimo na kwenye shughuli nyingine ambazo zinawaingizia kipato na kuendeleza wao na familia zao, lakini pia fedha zile zinawezesha kufuata stori katika maeneo ambayo yanahitaji nauli na vitu na gharama nyingine. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu uandishi wa habari hatujauacha kutokana na hizi shughuli za kiuchumi ambazo tunazifanya. Lakini tumeona namna ambavyo baadhi ya press club zinashiriki katika kampeni mbalimbali za kuwafanya Watanzania wawe kwenye afya nzuri au wawe kwenye mustakabali mzuri. Tumeshuhudia baadhi ya press club ambazo zinashiriki kuelimisha wananchi juu ya masuala ya afya, juu ya masuala mbalimbali ili wawe na ustawi mzuri. Wengine mpaka wamefika mbali zaidi na wanaweza sasa hata kuweza kufanya kampeni dhidi ya kifua kikuu, lakini pia wakachukua hata sample ya makohozi na kuweza kuyawasilisha katika vituo vya kutolea huduma na wahusika wakaanza kupata matibabu. Hii ni hatua nyingine kwamba sio tu swala la mwandishi wa habari kuandika, lakini kumbe mwandishi wa habari anaweza kuwa msaada zaidi na pengine bila ya kutumia kalamu, lakini akaokoa jamii. Tumeona pia namna ambavyo waandishi wa habari wanapanga kujikwamua. Kwa muda mrefu UTPC imekuwa ikitoa fedha ruzuku kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali katika press club. Moja wapo ni inahusiana na ulipaji wa pango. Sasa tumeona baadhi ya press club zimeanza mikakati imara kabisa ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kujitegemea, hasa wengi wana viwanja tayari na wengine tayari wameshaanza kusafisha maeneo yao ya kujenga ofisi. Sio ofisi tu, yani ni kitega uchumi. Hili ni jambo la faraja sana kwa waandishi wa habari wa Tanzania. Sasa ni muhimu sana kwa kweli kwa wale ambao tayari wamekuwa na mawazo hayo wayaendeleze na waweke mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba azma hiyo inafikiwa, na kwa kweli itaacha alama kubwa sana katika mikoa ambayo wameanza kufanya hivyo. Na wale ambao bado hawajaanza hatua za namna hiyo, basi waanze, kwa sababu mwisho wa siku sisi kama Press Club na UTPC tunakwenda kujitegemea na hatutakuwa tunategemea wafadhili zaidi. Naomba pia nichukue fursa hii, kuna baadhi ya press club ambazo zina miradi mbalimbali ya kiuchumi Wengine wanaguta, wana pikipiki, wana bajaji. Yote hii ni katika kusaidia huyu mwandishi au hizi press club ziweze kuwasaidia waandishi kwenye mikoa husika. Kwa hiyo tutengeneze usimamizi mzuri ili hivi vitu viweze kukua. Kama ulikuwa na pikipiki moja, basi ziweze kuwa mbili, tatu, na mwisho wa siku ziweze kusaidia waandishi wa habari katika mkoa husika.